Fupi kwa sababu ndio. Kwa mimi nimejisikia furaha sana kwa sababu Yanga ni chama langu na nalipenda, na ile kauli yetu kwamba yani bado hamjasema na lazima mseme, na mtani mwenyewe kasema tu, na tena bado hajasema na atasema tu. Hapana, yani leo tumemfunga mtoto wa Simba. Hata kauli mbiu nakwambia kwa Coast ni mtoto wake Simba. Kwa hiyo tumempiga baba mtu, tukamfuata mtoto naye tukampiga tena, yani kiuwezo zaidi, yani kiubabylon kabisa yani. Coast ni mtoto wa Simba na kauli mbiu zote zinasemwa hivyo hivyo mtaani kwa Coast ni mtoto wa Simba. Kwa hiyo sisi tumemwambia, kwa yeye alitoa kauli kwamba hivi, yani Yanga kunifunga mimi labda atoe sare. Sasa tumemuonyesha kwamba na sisi uwezo upo. Na tena ndio vile kwamba leo wachezaji wetu wamechoka kuhusu kwa sababu ya ile dabi, lakini isingekuwa kuchoka naye tungempiga 5. Sasa hivi ile pale ni sawa, ni uchovu ule. Sio papatu papatu, ni uchovu ule. So unaona kwanza wametutoa kimchezo, wameamua kupigana ngumi kama mabondia tena. Wakati sisi tumefuata mpira. Sisi pale ni mpira Gamondi, mpira Gamondi linatembea. Yaani ndio hilo. Hizo ni kauli mbiu zao. Hizo ni kauli mbiu zao, lakini hakuna kadi red card. Wewe hebu fikiria, mbona kuna yule mchezaji kapewa kadi mbili za njano? Kwa nini nani refari hajatoa kadi nyekundu? Yule mchezaji wa Coast. Kwa nini refari pale hajatoa kadi nyekundu? Na tena yeye katoa red card za njano mbili. Kwa nini hajapewa yeye yule kadi nyekundu? Aise, wao wakalime tu matunda huko, wajue la kufanya, lakini pale kileleni hakuna mtu wa kututoa sisi hapa. Sisi ndo wenyewe. Wao subiri wamfukuze kocha, lakini mimi sijaona madhaifu ya kumfukuza kocha kwa sababu wameenda kule kocha kwanza, hebu hata wenyewe wameshindwa tu kufikiria kwamba ni mechi ngapi kafungwa. Mechi moja tu unamfukuza kocha, angepigwa mechi mbili angemfanyaje? Yaani mechi moja tu wamemfukuza kocha. Leo Ahmed Ally anaulizwa vipi babu, sema tuache amepita hayo. Anaambia tuambie basi chanzo cha kumfukuza kocha, anajingatangata, hana maneno ya kueleweka. Kwa hiyo mimi namwambia ndugu yangu Ahmed Ally, yeye asibwati sana kwenye mitandao. Huu mpira, yeye anatakiwa tu aangalie kwamba hii game ninayokutana naye huyu hapa ni mtani, yukoje, natakiwa nimiliki vipi? Ila yeye asiwate tu kwa mtandaoni kwa hawezi kunipiga tano. Leo ni siku ya 4 hivi ndo namsikia Ahmed Ally mtandaoni, kajificha kwake. Ahmed Ally kaenda kujificha kwake. Leo ni siku ya 4 ndo namsikia leo. Ahmed Ally anaulizwa, yani hata hana hata majibu ya kueleweka. Mimi nasema amekosea kwa sababu yule kocha, yani mimi sijaona madhaifu yake yako wapi. Ila mimi nasema kwa wamekosea. Yani hizo ni njaa zao tu, ila mimi nasema amekosea. Mechi moja tu uweze kumfukuza mtu. Wangempa advantage kidogo ya kumwangalia hata kwa mechi nyingine. Naje Nabi aje pale Simba, atukatai aje, atakutana na Pila Gamondi pale, pila la Argentina aje pale alikute pila pale lipo. Wapo akina Pacome, Nabi hata simuogopi kwa sababu hata ukifuatilia historia ya Nabi mwenyewe, yani yule pale kafundishwa na nani, na kocha wetu Gamondi. Ndo alikuwa naye, yani hata fuatilia hata sasa hivi utazikuta hizo tetesi zipo, walikuwa hata timu moja. Nabi alikuwa kama msaidizi, Gamondi ndo baba lao pale. Ndo alikuwa anamuelekeza nenda hivi nenda hivi. Hata zile mechi ambazo sisi tumefika mpaka final kule Champion Cup kule. Hizi ni mbinu ambazo Nabi alitupewa na Gamondi. Kwa hiyo uwezi mwanafunzi kumshinda mwalimu hata siku moja. Nani? Lakini ni mbinu mbadala ambazo alikuwa Nabi anawasiliana na Gamondi kule. Hata ukiangalia sasa hivi ni mfumo gani ambao umebadilika pale Yanga? Ni sasa na mifumo ndio ile ile ambayo alikuwa anaitumia Nabi, na ndio maana tuna perform. Watu walikuwa wanasema kwa sababu Mayele hayupo, kwa hiyo sasa hivi pale hakupatikani magoli tena. Sasa hivi haya magoli yanatokea wapi? Mtani kaa tano. Yaani tano za mchongo wanazijua wenyewe. Ila wao yani hizo wanazijua wenyewe tu ni za mchongo, lakini ile hakuna hujuma yoyote ile pale, ila wao yani wasingizie tu wachezaji wao, lakini yani hakuna hujuma aina yoyote. Wale wameshindwa kimchezo, kimbinu zaidi. Yani wale wameshindwa kimbinu zaidi. Yani hawana yani mbinu ile kwamba wao wamekuja kwa mfumo kwamba Yanga atakuwa anakimbiza pembeni na pembeni sisi tumebana, unaona Mpira umechezwa katikati pale, Khalid Aucho na Mudathir Yahya wametembeza mpira wa maana. Mimi kwa kesho siwezi jua wala siwezi kumwombea mtani njaa, ila sasa yeye moto mwenyewe atauona, kwa sababu huyo Namungo sisi tulimpiga Azam, Namungo akaja akamgonga tena Azam. Kwa hiyo hata mtani ajiandae tu kesho yeye kufa tu. Yaani yale mawazo ambayo alikuwa nayo ya mtani mwenzie Yanga hapo sasa bado yataendelea kwake. Yaani yeye ni maumivu kwake, yani wiki yote hii hapa. Yaani kwa kimaumivu tu. Watamfukuza yani pale, yani uongozi mzima. Hata utakuja kumsikia Dewji Mo atakwambia kwamba mimi sasa naachana na hii klabu kwa sababu naona inanichosha. Haya.